Resilience.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, baadhi ya raia wenye ghadhabu kutoka eneo la Kisa Mashariki, eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, wamechoma nyumba ya chifu wa eneo hilo wakidai kwamba angezuia purukushani ambayo ilisababisha kuuawa kwa mwakilishi wadi wao Stephen Maloba siku ya Jumamosi. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, aidha wameshtumu mauaji hayo na kushinikiza kuimarishwa kwa wawakilishi wadi nchini.
I have appealed time and again to leaders that after elections, the elections is over, we mend fences with those who are opposed to us, and we move ahead as a society. The MCAs should be given security, not only MPs or prominent people like ourselves. But I would like to see MCAs are no longer MCAs. These are members of the county government's assembly. They are just like members of parliament. They should be given security. And they control, they are closer to people. And they have influence in any elections. So I would appeal to the government to consider each and every MCA being given security and he himself being armed. Our MCAs should be allowed to have guns and so on. This is to protect themselves.
Kwamba wale vijana wenye wameua mheshimiwa wameonekana kwa picha, wako kwa mtandao, wameonekana kwa video. Maneno ya kusema the police is doing investigations, they will be investigating themselves kwa sababu wenyewe walikuwa hapo. They should go ahead and arrest these people. We want to see the law taking its own course. Wakiwashika, niko na kazi katika bunge, Mheshimiwa Francis Atwoli. Tumetengeneza sheria mbaya kwamba siku hizi mtu akiua mwenzake anaenda huko anapewa bond. Lazima ile mchezo ya kupatia wauaji bond tutoe, mtu akiua mwingine akae huko mpaka wakati kesi yake itaisha.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti ya Kakamega,